Habari njema ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kuelekea mchezo wao unaofuata wa African Football League tarehe 20 ya mwezi Oktoba katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium dhidi ya Al Ahly kutoka Egypt. Leo asubuhi wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City FC na kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 5-1. Magoli ya Simba mawili yamefungwa na Shaban Idi CHILUNDA, moja akifunga Willy Essomba ONANA, moja akifunga SAIDO Ntibazonkiza na lingine akifunga LUIS Jose Miquissone. Kwa wale wachezaji ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa, basi wamepata wasana dakika 90 za kutosha katika uwanja ulioko Bunju Mo Arena, uwanja wa Simba mazoezi. Wamewaalika wageni wao Dar City na kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 5-1. Mashabiki wa Simba wameenda mbali na kuhoji kwa nini Simba hata inapocheza na timu ndogo basi inaruhusu staff yake ya ulinzi ama inaruhusu golikipa wake kuweza kufungwa, kwa maana michezo mingi Simba wamekuwa wakiruhusu bao kirahisi, mchezo na timu ndogo lakini bado wanaruhusu. Mashabiki ambao walijitokeza hapa Mo Arena wameweza kuhoji kwa nini mabeki hawafanyi kazi ipasavyo, huku safu ya ushambuliaji ikifanya kazi yao kama ambavyo inapaswa. Ushindi wa magoli 5-1 si ushindi haba, magoli yanapatikana, ila tatizo kwa Robertinho linabakia safu yake ya ulinzi inafanya makosa ambayo yanapelekea timu yake kuweza kuruhusu bao. Iwapo atakutana na timu kubwa ambazo zinajua namna ya kufanya ulinzi wao na namna ya kutumia makosa ya mabeki, basi huenda akawa anaruhusu magoli mengi zaidi. Mashabiki wa Simba ambao walijitokeza kutazama mchezo huu katika uwanja uliopo Bunju wameweza kumtaka kocha Robertinho kuongea na mabeki wake wa ulinzi Che Malone Fondoh, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala na Kennedy Juma kuhakikisha kwamba hawafanyi makosa ambayo yatakuwa yanawafanya wao kuruhusu bao katika kila mchezo ambao unafuata. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.